Diamond kupitia peji yake ya Insta story amezungumza na yeye kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwamba Mbosso anaondoka katika lebo ya WCB kwa maana ya Wasafi, na mtu ambaye wa kwanza kabisa kutoa hizi taarifa alikuwa ni Baba Levo. Tunafahamu Baba Levo amekuwa ni mtu fulani hivi wa karibu sana na Diamond, na alienda pia kuhojiwa pale Wasafi na akasema kwamba taarifa alizonazo ni kwamba Mbosso tayari amemalizana na Wasafi. Na moja pia mwingine mtu ambaye alikuja akaulizwa pia kuhusiana na hichi kitu alikuwa ni Romy Jons. Yeye alizungumza final say ni Diamond, lakini still bado na hizo taarifa alikuwa nazo. Producer pia wa Wasafi Liza pia alithibitisha hiki, lakini leo Diamond kupitia Insta story yake amezungumza na kuandika hichi ambacho nataka nikusomea hapa. Ameandika hivi: tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake, na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumza kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. Akamaliza kwa kuandika Simba. Sasa baada ya Diamond kuandika hichi kidogo, labda inawezekana watu wamekuja na maswali mengine kwamba inawezekana Mbosso ni kweli ameondoka Wasafi ama pia hajaondoka, kwa sababu ukitazama hapa Diamond ameandika kuanza rasmi kusimamia kazi zake tumekubaliana, kwa maana kwamba inawezekana pia Wasafi wanaendelea kusimamia kazi za Mbosso na sio kwamba labda Mbosso ameondoka Wasafi ama vitu kaa hizo. Naambia na wewe pia kwenye hili una maoni gani kabisa, kwa sababu nimejaribu kusoma baadhi ya maoni ya watu. Wengine wamesema kwa hiyo Baba Levo ametudanganya. Mwingine ameandika kwanza mimi najiuliza kwa ukubwa wa mapua ya Baba Levo ilitakiwa awe na matundu manne. Mwingine ameandika kwa hiyo Baba Levo ni kiherehere. Mwingine ameandika yule mwenye pua kama mshumaa atulie sasa, maana alijifanya msemaji. Mwingine ameandika mbona maandishi hayaeleweki? Mwingine ameandika wanaofia akitoka habari ya Wasafi kwisha, ule mbaba ndo ulitoa hili tamko, kwa maana ya Baba Levo. Niambie pia na wewe una maoni gani kwenye hili? Unadhani Mbosso atakuwa ameondoka Wasafi ama still bado yupo pia? Niambie, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Asante.